Sisi tunachokihitaji nyuma ya zile renji sijui nini na nini, mambo mengi, tunataka watoto wakae pale fresh, mambo awe fresh, tusikie Kajala si Paula anakataa tumuita baba. Kwa hiyo tuangalie hata watoto wa Harmonize kama hawatawaita wadogo zake. Hicho ndo tunachokitaka.
Kwa pale inabidi Kajala ampe mtoto Harmonize.
Lazima bwana, wewe hawezi kufanya kitu, hawezi kumwaga japo ni upendo. Unajua upendo pale ameununua ujue. Japo ni upendo na kuomba msamaha, lakini upendo ameununua. Sasa faida ya ule upendo natakiwa tuone mtoto pale. Sisi tunachokihitaji nyuma ya zile renji sijui nini na nini, mambo mengi, tunataka watoto wakae pale fresh, mambo awe fresh, tusikie Kajala si Paula anakataa tumuita baba. Kwa hiyo tuangalie hata watoto wa Harmonize kama hawatawaita wadogo zake. Hicho ndo tunachokitaka.
Ukishapatikana watoto hapo sasa itamlazimu tu aite baba.
Lazima, lazima.
Kazana mama yake.
Lazima, nayo ni maneno tu bro. Tumuombe tu Harmonize afunge ndoa. Akishafunga ndoa ndo tutajua kama Kajala nani Paula atakataa kumuita baba yake. Akishafunga ndoa, wewe ndoa sio mchezo bwana. Wewe unaona kwenye pete tu wewe mwenyewe alikuwa amedamsha, alikuwa anafurahia furahia. Sasa alikuwa amepotea mjini bwana. Unaona, amefurahi na mama yake na baba yake.
Kajala alikuwa amepotea eh?
Alikuwa amepotea. Na Kajala alikuwa amepotea, hata Paula mwenyewe alikuwa amepotea, lakini juzi hii kwenye pete ameonekana tena akiwa na furaha. Kwa hiyo watu wamemisi kapo kama zile zikiwa zimekaa. Kwa hiyo watu tumeanza kukopi zile picha za zamani, na naelewa zilizotokea nyuma. Tumeona kama zimerudi sasa hivi. Kwa hiyo ni upendo tosha tunaoona sisi.
Bana mwanangu Musa, unapata nafasi sasa hivi hapo unaambiwa bana Musa, hebu njoo Konde Gang hapa. Unakutana na Kajala na Harmonize. Unaambiwa toa neno lako la mwisho kwa hawa watu. Wewe utawaambiaje?
Yaani mimi neno naweza kuambia ni neno moja tu. Kama hawataki laana, unanielewa?
Angalia Harmonize pale
Kama hawataki laana waishi pamoja.
Kama wanataka laana waishi pamoja.
Waishi pamoja. Kama kukosea Watanzania wamewakosea, alafu tumewasamee. Sasa tunachohitaji tunataka waishi pamoja, watafute familia iliyonyoka, kwa sababu wote walikuwa masela, ustaa wameuchezea sana. Sasa hivi kilichotakiwa wakae pamoja, waishi vizuri.
Hicho ndo utawaambia.
Ndo nitachowaambia.
Sasa hivi Kajala ni CEO pale Konde Gang ujue.
Yaani kweli sawa, mimi hivyo vyote nivikubali, lakini kitu ninachohitaji mimi, nahitaji kujua kuona Harmonize na Kajala wameoana kabisa, kama ni shehe amepitisha pale, kama ni mchungaji amepitisha pale, mambo yaishe.
Sasa pale ujue kuna dini mbili tofauti. Kajala Mkristo, Harmonize Muislamu. Au vipi bana? Sasa Harmonize wewe muone kabisa kama anaenda Ukristoni kule na slim dini anabadilisha na kuwa Mkristo.
Yaani Harmonize ni chaguo lake. Sasa mimi mchagua Kajala, unanielewa? Kama nampenda, atuangalie hivyo. Hata Kajala yeye mwenyewe anaweza kujua. Mara nyingi wanawake ndo wanapindukia wanaume, unanielewa? Kwa hiyo Kajala kubadilisha kuwa Muislamu haina shida, unanielewa? Kwa sababu sio wote tunamuomba Mungu mmoja. Unaona, hakuna mtu anayeomba Mungu sita, unanielewa? Kwa hiyo sisi tunachohitaji tu ni amani na upendo, vitu vingine tu Mungu ndo anapanga. Unaona, hakuna binadamu anaweza kupanga. Na dini nalo ni kitu cha kawaida, kwa sababu nakwambia dini OG ni moyo wako tu. Pengine tunavyofanya ni tunaendekeza tu tulivyovikuta duniani.
Kwa dini ya kweli ni moyo wako.
Moyo wako tu.
Musa bana, Musa na vitu vingi.
Amna kawaida bro. Sasa umri huu unashindaje kuongea vitu ambavyo vinaonekana? Kwa sababu mimi siwezi kuacha demu nayempenda au mwanamke nayempenda, naona kwenye maisha yangu atanisaidia eti kwa sababu ya dini. Kwani dini kitu gani? Dini kitu gani?
Kwanza zimekuja tu.
Dini zimekuja tu, unanielewa? Halafu kila mtu anajua jinsi alivyofundishwa na kila mtu anajua Mungu wake, unanielewa? Tunaweza kuwa tunaingia dini, tunaingia nani msikitini au kanisani, kumbe tunaabudu vitu ambavyo sivyo, unanielewa? Lakini mimi nimekaa nyumbani kama naswali, kama namuomba Mwenyezi Mungu, nikawa najua huu ndo Mungu wangu wa ukweli yani. Kitu kama hicho. Kwa hiyo tusitetemeshwe na dini. We Makonde, kama utakubali kupindukia, wewe tu. Wewe kama moyo wangu unapotaka tu basi, hakuna vitu vingine. Haya.
Bana, mimi naombea sana hii interview kakangu Harmonize aione kwa sababu maneno aliyomshauri ni mengi.
Makonde kuiona taiona, mimi mwenyewe na upepo lazima ifike mjini.
Lazima tuende mjini.
Ye bwana, kuna jamaa mmoja hapa anaitwa Musa. Choma nyama ni makumbusho hapa najua.
Choma nyama. Nyama zako tamu kaka.
Kama yani unyama mwingi sana. Alafu kuna Picha moja iliwahi kutoa Makonda akiwa anachoma choma nyama, nikaona nakosea pale, ningekuwepo pale mimi ningemfanyia vitu yeye mwenyewe angeenjoy.
Wacha mwa nyumbani bana.
Alikuwa anachoma, alafu isitoshi ilikuwa Ramadhani na hisi kitu kama hicho. Alafu isitoshi, unajua watu wakubwa sisi wadogo wadogo wanatudharau, unanielewa? Na isitoshi hatujasoma, wanaona kama sisi hatuna vitu, lakini sisi tuna vitu ambavyo ukimuonesha na ule ameenda kuvisomea hawezi kuingia kati. Kwa sababu hizi ni nyama, ni watu wengi sana wamekula wakiwa wanazidharau, lakini sasa hivi kuna mtu namba moja tu, akila mmoja anakwambia bwana nifungie 20. Na sometimes tunapigiwa simu familia wanataka tunawapelekea. Kwa hiyo na sisi wanatukumbuka. Sio tuna support muziki wao, tunamaliza bando zetu, alafu wanashindwa kuja kula mshikaki hata siku moja nini. Si unajua?
Siku moja uende pale HQ pale Konde Gang umfundishe HARMONIZE jinsi ya kusoma nyama, si ndio?
Mimi na imani kitu kimoja. Dogo anaweza.
Jua.
HARMONIZE anajua. Unaona? Na asiwe na mapepe, atulie. Muziki ni wa kwake kwa sababu umri bado mdogo. Ndio anaanza muziki. Asiwe na pressure, asiwe na papara. Ndio anaanza muziki. Sasa hivi amesha rudisha kilichokuwa kinamsumbua wanawake, sasa ngoma sasa aanze kuzipangilia.
Hapa katikati alikuwa anasumbuliwa sana na wanawake, sasa hivi kashapata moyoni.
Anavuta sigara. Hadi mimi mwenyewe na mind anavuta sigara nini bwana? Wakati wewe ni mwanaume. Sasa hivi alichokuwa anakililia Watanzania tumekiona, amekipata kilichokuwepo. Arudi kwenye game lake sasa, fanye vitu tumuone. Akoe vya kutosha.
Hapa kilichobaki ni mziki mzuri tu.
Muziki mzuri, atuimbie sisi tuenjoy na amuimbie mke wake enjoy na maisha yaendelee. Yeah.
Ah, hicho ndio kilichobaki.
Ndio kilichobaki sasa kuna nini? Kwa sababu Mungu amemsaidia uwezo nao na mapenzi amerudi, alipokuwa analilia amepapata. Kila kilichokuwepo furaha tele na kufanya mangoma afike mbele atutambulishe.
Sio kila siku wanaenda msanii mmoja wawili nje kututambulisha, ende na yeye bana. Wawe wengi.
Si mzee anaenda, baba yake sana anaenda kule. Kwa hiyo inatakiwa sasa na kule akatishe sasa. Kama anavyomtishia hapa town, na kule aenda akatishe sasa. Yeah.
Ah, mwanangu hebu tuendelee kula nyama kwanza.
Wewe fresh, usiwaze nyama hizi hapa, wewe kula. Endelea kula nyama na sisi tupo hapa makumbusho kama kawaida yetu. Kwa hiyo ukifika maeneo hapa Tigo nini ukiuliza Musa lazima watakuonesha. Mimi niko hapa.
Sasa muuza nyama.
Nipo hapa. Yaani hapa hii nyama ya ng'ombe mjomba, nyama ya ng'ombe.
Nyama za nini?
So naona wengine wananipigia wako Tigo hapa, naona. Halo? Yo mama. Niko hapa chini hapa, njoo nyama zipo kama zote na ndizi. So najua sauti yako inanifurahisha sana ndio maana nakuita haraka haraka uje nikuone. Ndizi zipo. Zipiko tayari hapa. Pilipili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.